Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi na pia ni habari ambazo ziko trending sana hapa nchini Kenya kuhusiana na afya ya aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya, Wafula Chebukati, kuanzia mwaka wa 2017 mpaka mwaka wa 2022. Wafula Chebukati, mtazamaji wangu, amekuwa akipokea matibabu kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Wafula Chebukati hali yake ya kiafya imekuwa mbaya na amekuwa akipokea matibabu kutoka hospitali tofauti hapa nchini Kenya, na pia kuna kipindi alisafirishwa mpaka kule Ujerumani kwa ajili ya kupokea matibabu zaidi. Habari ambazo tunazipata siku ya leo, mtazamaji wangu, zinasema ya kwamba Wafula Chebukati sasa hivi yuko hali mahututi na amepelekwa kule hospitali jijini Nairobi, Nairobi Hospital, ambapo anaendelea kupokea matibabu. Lakini ni habari za kuhuzunisha, mtazamaji wangu, ambazo tunazipata kwa sababu huenda Wafula Chebukati ameiaga dunia, kwa sababu kuna kipindi fulani ambapo alikuwa anatumia zile mashini kwa kupumua, na sasa imefikia kiwango familia yake imeamua ichague kama ataendelea kukaa kule hospitalini ama wataondoa ile life support machine ambayo alikuwa anaitumia. Kwani ni nini ambacho kimetendeka mpaka ikafikia kiwango ambacho huyu Wafula Chebukati anayapitia haya yote? Kumbuka mtazamaji wangu, Wafula Chebukati ni mwenye umri wa miaka 61, na kwa uwezo alio nao wa kujikimu kimaisha na kuishi maisha mazuri, sidhani kana kwamba ni jambo la kawaida kwa kiongozi kama yeye kufa kifo kama hiki cha mapema ama kupata mashida ya mwili wake akiwa kwenye ule umri wa miaka 61. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wa Kenya wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na nini ambacho kilitendeka na nini ambacho kimesababisha huyu Wafula Chebukati akafikia hiki kiwango ya kwamba anapokea matibabu kila uchao, ya kwamba hata hajielewi, akili zake zimepotea, amepoteza memory. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nitakuwa na kufahamisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani nini ambacho kilitendeka baada ya ule mwaka wa 2022 kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi kwenye zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka 2022. Kwa hiyo mtazamaji, andamana nami hadi mwisho, na kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, mara ya mwisho Wafula Chebukati kusikika ama kuonekana hadharani ilikuwa ni Disemba mwaka wa 2023, na kuanzia mwaka wa 2024 hapo ndio hali ilianza kuwa mbaya kwenye afya ya huyu aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Na kutoka kipindi kile mapema mwaka wa 2024, na chanzo cha ugonjwa wake, mtazamaji wangu, kilianza na jicho. Jicho ndo lilianza kuleta shida na akaenda mpaka kule Ujerumani kufanyiwa upasuaji wa kichwa. Na ni baada ya kufanyiwa ule upasuaji wa kichwa, mtazamaji wangu, hapo ndio Wafula Chebukati mambo yalianza kumwendea mrama. Akapoteza memory yake, akakuwa akumbuki chochote, na kando na kukumbuka chochote, mtazamaji wangu, akakuwa hata awezi akatoka pale nyumbani kwake bila kupewa msaidizi. Hicho kipindi chote, mtazamaji wangu, ambacho Wafula Chebukati amekuwa kule manyumbani kwake maeneo ya Bungoma, amekuwa na watu ambao walikuwa wanamhudumia, amekuwa na madaktari, mkewe amekuwa pale kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kumwangalia asije akadhoofika ama ile hali yake ya kiafya ikazidi kuwa mbaya zaidi. Mtazamaji, unajua sio jambo rahisi kukaa ya kwamba huwezi kutambua huyu ni nani, umepoteza memory, huwezi kukumbuka chochote, huwezi kuenda mwenyewe. Yaani ni kama Wafula Chebukati alikuwa mwenda wazimu. Ukiona inafikia mahali hata hawezi akapelekwa mahali popote. Kwa mfano, kuna ripoti ambazo zilikuwa zimechipuka hapo awali zikisema ya kwamba huyu Wafula Chebukati akitaka kwenda mahali ni lazima tu ashikiliwe mkono, na hata si kupelekwa penye anataka, anazungushwa tu hapo nyumbani kwake, alafu anaambiwa tumefika. So mtazamaji, unaona yani ni kama akili zake zimerudi zikakuwa za mtoto, mtu ambaye ajielewi na wala hajitambui kabisa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo habari ambazo tunazipata kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Nyakundi Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, na baadhi ya Wakenya, mtazamaji wangu, wanadhani ya kwamba huyu Wafula Chebukati huenda ameiaga dunia baada ya kufikishwa kule Nairobi Hospital jijini Nairobi siku ya leo. Former IEBC boss Wafula Chebukati is reportedly seriously ill and admitted to Nairobi Hospital. A family source has revealed to me that former IEBC chair Wafula Chebukati has been declared clinically dead, with most of the organs no longer functioning. The family was this morning asked to make a decision of whether to switch off the life support machine. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona amefikishwa pale hospitalini, lakini kuna baadhi ya zile sehemu zake za mwili ambazo hazifanyi kazi. Na ukiona inafikia hapo mtazamaji wangu, inamaanisha sasa huyo mtu yupo hali mahututi na muda wowote anaweza kuiaga dunia. Kwa hivyo mtazamaji, hizo ndio habari ambazo tunazipata kuhusiana na Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya. Na kumbuka mtazamaji wangu, baada ya ama kabla ya ule uchaguzi wa mwaka wa 2022, kulionekana kutokea tofauti kati ya wale commissioners wa IEBC na huyu mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Ule ushindi wa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, ulikuwa umekataliwa na wale maofisa wengine wa IEBC, lakini huyu Wafula Chebukati akiwa na wengine wachache wakamtangaza William Samoei Ruto kama mshindi. Hatimaye William Samoei Ruto akaiongoza nchi ya Kenya kama rais wa Kenya. Mtazamaji wangu, kupitia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimkashifu huyu Wafula Chebukati wakimwambia kwamba yeye ndiyo chanzo wa zile shida ambazo Wakenya wanazipitia sasa hivi. Kama sio yeye kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi wa kura za urais za mwaka wa 2022, basi siku ya leo hatungekuwa na hizi changamoto ambazo tunazipitia sisi kama Wakenya. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa Wafula Chebukati mara yake ya mwisho akizungumza akiwa kwenye ikulu ya rais kule jijini Nairobi, wakati alikuwa anastaafu kutoka kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe mfupi kutoka kwa Wafula Chebukati, ningependa kukumbusha mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We ran a free, fair, credible, transparent election 2022. And as a commission, we have put in place structures which the incoming team should build on. And these structures are espoused in our policies, manuals, as well as the operational standard operating procedures of the commission. So we are living in a commission that has strong structures, a strong secretariat, and our CEO, who is the president, Mr. Marjan. And we finished the term, three of us, Professor Gulia and Molu, they are in the room. And we feel we have done our best for the country. And we believe that the incoming team should pick up from where we have left it and take us to the next level. So, Your Excellency, I wish to hand you over the exit report, our post-election evaluation report, as well as the other documents which have been used by the Commission to manage the corporate governance issues.
Kama vile ambavyo umeweza kumuona Wafula Chebukati, mtazamaji wangu, kipindi kile alikuwa ni mwenye afya na hakuonekana kana kwamba alikuwa na shida yoyote, lakini baada ya mwaka mmoja hivi tunaweza kusema ya kwamba hapo ndio hali ilianza kuwa mbaya na yeye akaweza kupatwa na shida za kiafya, shida ambazo zimemletea matatizo kwa mwili wake, matatizo ya akili yake. Mpaka sasa tunapata ripoti sehemu zake za mwili hazifanyi kazi tena, na sasa hivi yupo pale jijini Nairobi ambapo yuko kwenye life support machine. Kwa kifupi, mtazamaji wangu, tunajaribu kumaanisha kwamba Wafula Chebukati yupo ICU. Sasa hivi ukiona imefikia yupo ICU, mtazamaji wangu, inamaanisha hali yake ya afya sio nzuri kabisa. Na sasa familia yake, mtazamaji wangu, inahitajika iweze kupeana ripoti kama atolewe pale ICU Ama aendelee kukaa pale, kwa sababu ni kama hakuna dalili huyu Wafula Chebukati atatoka pale akiwa yupo hai. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala la Wafula Chebukati ama masaibu ambayo Wafula Chebukati amekuwa akikumbana nayo hapa nchini Kenya kuanzia mwaka wa 2022 alipomtangaza William Samoei Ruto kama mshindi kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Je, unaona huu ugonjwa wa Wafula Chebukati ni wa kawaida ama ni ugonjwa ambao umechangiwa na matatizo mengine tofauti yasiyo ya kimwili? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.